Chuchu, mnakuwa mmepata platform kama hizi za kualikwa kwenye mialiko kama hivi ya tamthilia ambazo ni kubwa za nchi nyingine, unaiangalia kwa jicho gani kwamba hichi kitu ambacho kwa wasanii kupata nafasi ya kuingiza sauti kwenye tamthilia kama hivi inaweza ikawa ni platform ya kupata nafasi ya wao kwenda kwenye hizo nchi za hizo movie ambazo wanaingiza sauti?
Yeah, inasaidia vitu vingi kwa sababu kwanza wenzetu wameendelea, wametupita, wako mbele sana. Kwa hiyo hapo unajifunza vitu vingi kwa wakati mmoja. Alafu pia hivyo vinatokea pia ni opportunity ambazo mtu unaweza kuzipata kirahisi. Umeelewa? Kwa sababu hapo unakutana na watu wengi hapa, kuna producer, kuna watu wametoka sijui China, kuna nini, umeelewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni chance nzuri sana kwa msanii ambaye anajitambua akialikwa kwenye event kama hizi, especially za mambo ya cinema ambazo zinatuhusu sisi. Yes.
Wasanii wa kike wa filamu Bongo siku hizi kuproduce ama kufanya movie kidogo, kila mtu ana shughuli yake, huu biashara yake hii, biashara yake hii. Unaona imekuwa haina nafasi kwenu ama kitu gani ambacho kipo ambacho labda sisi hatufahamu?
No, sio kama haina nafasi, ni katika kujipanga, unajua. Kwa sababu soko kidogo lilidrop kutokana na makosa ambayo yalitendeka, ambayo yapo kweli. Kuna makosa ambayo tuliyatenda wanatasnia, tuliruhusu watu ambao hawana experience na hii kazi. Yaani mtu anaweza kalala kwake akaamka akaja akasema na shoot na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo vimeharibu platform yetu sisi hapa. Kwa hiyo tunajipanga, sidhani kama ni nini, no, ni katika kujipanga. Nadhani kila mtu hata kama anafanya biashara nyingine kwa sababu aweze kusurvive, kwa sababu sisi sanaa ni kazi yetu. Kwa hiyo kama akikaa sanaa kama hivi mtu afanye alafu hana biashara yoyote, tuta drop, unajua unataka kama kwenye red carpet mtu uvae uonekane, sio ufanyeje, utapata wapi hela? Yes.
Katika wasanii ambao nina uhakika wanaangaliwa sana kwenye jicho la tatu kwenye listi, hata kama ya wasanii watano, Chuchu lazima utakuwepo. Sawa, mipango yako vipi kupata nafasi ama tukuone sasa na wewe cross border South Africa, wapi wapi huko?
Nashukuru alhamdulillah, kwanza nimeshafanya kazi South Africa ambayo ipo itatoka very soon, kama watu waliona kwenye interview baadhi tulienda mimi na Ray. Yeah, kwa hiyo na kuna kazi nyingine nyingi tu zipo, na pia mwenyewe pia natengeneza tamthilia yangu ambayo itarushwa kwenye TV fulani, siwezi kuitangaza kwa sasa, bado sijaingiliana mkataba rasmi. Yeah, kwa hiyo wataniona kwenye vitu vingi tu.
Siku hizi tamthilia imekuwa inachukua nafasi kubwa sana kuliko filamu zamani. Zamani kwa filamu kila siku filamu, siku hizi watu wanajipanga tamthilia zao kama wewe. Je, kipi ambacho kipo kwamba tamthilia zinalipa sana kuliko filamu ya kawaida moja moja?
Kwa sasa tamthilia zinalipa kiasi fulani tofauti na movie, kwa sababu tamthilia ni kitu ambacho cha kila siku. Kwa hiyo watazamaji wetu sasa hivi, mashabiki wetu sisi wapo kwenye upande wa tamthilia, wanatulipa sana kwa upande wa tamthilia kuliko kwenye movie. Kwa hiyo inabidi twende tufuate soko jinsi linavyotaka. Ndio maana kila mtu sasa hivi unakuta ana shoot series, anaangalia series, unakuta watu wamekaa, watu wa familia zao wanaangalia series.
Mwakani vipi tutegemee kukuona kwenye tuzo?
Inshallah, inshallah. Of course, yes. Mwaka huu nimejipanga sana, najiandaa sana mwaka huu. Mwakani tunzo nyingi tu na hata za kimataifa.
Na tutegemea asilimia nyingi sana, tunajua utapata.
9.9 kasoro moja tu ambayo Mungu mwenyewe ndo ana nani hiyo. Yes.
Okay, sawa, shukrani.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.